Utaifuta vipi laana ya ukoo, familia? Hiyo ndo naona mada ambayo inakuja sasa na tutaongelea huko, sawa? Maana watu wengi sana tunaishi katika shida ama wanaishi katika shida bila kujua kwamba kuna kitu alikifanya baba, babu, mama, bibi, ndo ambayo sasa hivi naye ambacho kinatembea na yeye, kwa sababu leo mi mzazi nikafanya tukio ambalo haliko sahihi, si ndio? Ambayo labda nikaingia makubaliano na nafsi chafu ili labda niweze kupata pesa, niweze kupata nguvu, niheshimike, sawa. Siku zote sheitani ama lile jini litakupa masharti ambayo anajua ipo siku utayavunja tu, kwa sababu wewe ni binadamu. Binadamu ana maamuzi. Binadamu tumeshushwa duniani ila tumepewa zawadi kubwa ni maamuzi, uasi ama usiasi, ufanye ama usifanye. Ila malaika yeye hana maamuzi mengine yote zaidi ya kufanya. Asipofanya basi anadondoka na kuwa sheitani. Basi kama iko hivyo, basi sheitani anapoingia makubaliano na wewe ama wewe unapoingia makubaliano na sheitani, anajua kabisa wapi atakukamata, wapi ipo siku utakosea masharti, kwa yeye kukuwekea vikwazo ili ukosee masharti, ili muingie masharti mapya au vipi. Na mwisho wa siku anakuwa lengo lake kuu ni kufanyaje nafsi yako uiuze kwake, kwa sababu utakaposhindwa kutimiza masharti, masharti ya pili ni nafsi yako itamtumikia yeye. Sawa. Sasa unajiweka navyo vipi mbali, si ndio? Napenda sana kuzungumzia swala la kuongea ukweli, ila watu hawaelewi na maana gani, ila mpaka uweze kupita katika hiyo njia ngumu ndio utakuja kuelewa ina maana gani. Sawa? Kwa sababu sheitani anakaa karibu na wewe pale unapofanya dhambi, na dhambi ya kwanza ambayo tunaichukulia ndogo sana ni kuongea uongo muda wote. Kwa nimekupigia simu, uko wapi? Ah, Tandika, kumbe uko Kariakoo. Pale shetani yote alikuwa karibu na wewe anaruhusa kugusa mwili wako, kwa sababu ushajichafua, ushaichafua nafsi yako, ushauchafua uhalisia wako, kwa sababu Bible ama Qur'ani ni vitabu ambavyo vinatuelekeza sisi tuje kuishi vipi kwenye ulimwengu wa sasa, hii dunia. Ni kitabu ambacho kinakuzungumzia wewe mwanadamu, maisha yako, akimzungumzia mtu yoyote.